Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe kwenye mafundisho ya leo. Leo tunaenda kuangalia jinsi itupasavyo kufunga kwa ajili ya Mungu atubariki, atuinue, atufanikishe, atujibu maombi kama Wakristo. Watu wengi hapa duniani hatujui namna ya kufunga, ndio maana hatupati yale matokeo ambayo tunakuwa tunahitaji kwenye mfungo. Na inatokea kwamba tunapofunga hatupati matokeo mazuri, bali tunajikuta tunaongeza matatizo juu ya matatizo, tunamkaribisha adui kuanza kutawala maisha yetu, lakini pia muda mwingine hata kutudhuru kwa sababu hatujajua mbinu sahihi ya kuweza kufunga. Haya mambo yazingatie unapokuwa unafunga. Kwanza, kabla ya lazima ujue haya mambo. Anza kufunga saa chache tu na siku moja ikiwa hujawahi kufunga kabisa. Hicho ni kitu cha msingi. Cha pili, epuka kula wakati wa mfungo na tumia maji tu. Hicho ni kitu cha msingi. Kama umefunga mfungo ambao unataka unywe, lazima jitahidi unakunywa maji tu, usile chakula. Lakini pia omba na usome maandiko matakatifu wakati wa mfungo, kwa sababu ili Mungu akupe nguvu na kutia nguvu, lazima ukae kwenye uwepo wake. Lakini pia amua polepole kwa kurudia rudia vyakula kama matunda au lishe baada ya mfungo, na unapomaliza mfungo jitahidi kula vyakula ambavyo ni laini. Sasa nataka nikufundishe hatua za msingi tatu za kuzingatia kabla ya kufunga, wakati wa mfungo na baada ya mfungo. Tuanze na kabla ya mfungo. Mambo gani ufanye kabla ya mfungo? Jiulize kwa nini unashiriki katika mfungo. Hicho ni kitu cha msingi. Safari yoyote isiyo na maono, usikoelekea, hujui unakoelekea, ina maana hauwezi ukafika kule unakokwenda. Unafunga kwa ajili ya nini? Lazima uwe unajua kuna sababu ya msingi ya kimungu inayokupeleka kwenye mfungo. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, omba kabla ya kufunga, Mungu akupe unyenyekevu. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 anakuambia mfungapo msiwe kama wanafiki wanaotaka kuonekana njiani kwamba wamefunga, bali wewe oga vizuri, paka mafuta yako vizuri na ishi maisha ya furaha ambayo haitoweza kuwajulisha watu kwamba sasa umefunga. Wala usipige panda mbele ya watu kuonesha kwamba unafunga. Ndio maana nikakwambia kabla ya mfungo omba kabla ya kufunga, Mungu akupe unyenyekevu mbele yake, kwa sababu lazima ujue kwamba unaenda kufunga mfungo wa siku ngapi. Je, ni wa siku moja? Je, ni wa siku tatu? Je, ni wa siku 7? Je, ni wa siku 21? Je, ni wa siku 40? Ni siku ngapi? Lakini cha tatu kwenye kipengele cha kabla ya kufunga, tafakari Injili na sifa takatifu za Bwana. Kabla ya kufunga, jitahidi kutafakari Injili na sifa za utakatifu wa Bwana. Kumbuka Mungu ni mtakatifu. Unapoingia mbele ya mfungo, lazima ujitakase, ujioshe, ili Mungu akakubariki na kukupa yale majawabu ambayo unayataka. Lakini kipengele cha nne, kabla ya kufunga, lazima ufunge kwa mlo wa siku moja au siku mbili au siku tatu kama ndo unaanza kufunga. Na kama ndo unaanza kufunga, unaweza uanze kwa masaa 12, uje baadaye siku moja masaa 24, lakini baada ya hapo ndo unaweza uje siku tatu masaa 12, baada ya hapo ndo unaweza uende siku tatu masaa kavu, au siku 7 au siku 21 au siku 40, inategemea. Lakini anza kidogo kidogo kama haujafunga, haujawahi kufunga. Lakini tano, chagua kati ya vitu vya haraka vya kawaida ambavyo unavitumia kabla ya mfungo. Kabla ya kufunga, usije ukawa umekula chakula kizito kikubwa ambacho unakuja kusema nimekula basi ndo niende kufunga. Hapana, kula chakula laini, kula chakula chepesi, kama ni matunda, kama ni mboga mboga, kama ni juisi, ili ukija kuingia kwenye mfungo, ina maana uwe umeshaandaa ile nafsi yako ili Mungu akakusaidie vizuri sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 17 inaonyesha jinsi alivyoweza kufunga siku 21. Lakini ukisoma kitabu cha Esta 4:12 sura ya 12 sura ya 4 mstari wa 12 inaonyesha jinsi alivyoweza kufunga mfungo wa siku 3 kavu. Lakini pia kuna mfungo wa Paulo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 19, mfungo wa siku 3. Lakini pia Eliya alifunga mfungo wa kawaida wa siku 40. Kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 4 mpaka wa 8. Lakini pia ukifuatilia Yesu kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, Yesu anaonekana amefunga siku 40. Lakini pia ukifuatilia vizuri, Musa alipopanda kwenye mlima Sinai anaonyeshwa alifunga siku 40. Kwa hiyo lazima uwe umeshajua kwamba mimi naenda kufunga siku ngapi. Lakini sita, kabla ya kufunga tayarisha maandiko na maombi ya kusoma wakati wa mfungo. Je, unataka ndani ya mfungo huo usome au uombe nini? Au usome vifungu gani? Au uombe maombi gani? Lazima uyaandae. Sasa hatua ya pili ni wakati wa mfungo. Wakati wa mfungo hakikisha unakuwa na kimiminika. Kama ni mfungo ambao umesema sio mkavu, basi uwe kimiminika ambacho ni maji ambayo utaweza kuwa unatumia. Lakini pili, kwa sababu gani? Kinywaji kile kitakusaidia kwenye kuondoa kizunguzungu, kuondoa uchovu, kuondoa mkanganyiko, lakini pia kwenye mkojo uweze kukojoa mkojo ambao utakuwa unatoa vizuri, ambao hauna harufu. Lakini pili, shiriki ibada ya asubuhi. Kama hutoenda kanisani, jitahidi nyumbani kwako asubuhi saa 12 unaingia kwenye sala ya asubuhi ili Mungu awe upande wako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka 22:40 anakuambia ombeni ili msiingie majaribuni. Lakini pia ukisoma kitabu cha Efeso 6:10 anakuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzishinda hila za shetani. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko 14:36 anakuambia walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe kutendewa. Tatu, nenda kwa matembezi ya maombi. Unaweza uende mlimani, unaweza uende kwenye sehemu ambapo utaweza kusali, kutulia na kuomba. Yesu alikuwa akitembea, anapanda mlimani, anaenda kuomba. Na wewe unaweza utafute sehemu ambayo unaweza upande sehemu, si mpaka mlimani, hata sehemu ya tambarare au sehemu ambapo imetulia, unaingia unaomba. Lakini nne, omba kwa ajili ya ustawi wa watu wengine. Kwenye kipengele cha maombi, kipindi cha mfungo, jitahidi kuwaombea watu wengine. Ombea viongozi, ombea serikali, ombea familia, ombea ukoo wako, ombea watu wengine ili mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Lakini kipengele cha tatu ni kwenye kuvunja mfungo. Unapokuwa unamaliza mfungo, ni mambo gani ya kuzingatia? Cha kwanza, anza kwa kinywaji chepesi kabla ya kula vyakula vigumu. Lakini pia unapokuwa umefungua, jitahidi hata chakula kisiwe kigumu. Kula mboga mboga, kula matunda, kunywa juisi ambayo itaweza kuwa laini, kwa sababu kumbuka, utumbo ulikuwa umemaliza muda mrefu hujafanya mmeng'enyo. Kwa hiyo jitahidi kwanza unaweka kilainishi ambacho kitakusaidia na Yesu atakusaidia. Lakini pili, hatua kwa hatua ongeza vyakula mbalimbali hadi uzidi kurudi kwenye mlo ule wa kawaida. Kwa hiyo chakula lazima kiende taratibu. Unakula karoti, unakula vyakula vyenye vitamin tofauti tofauti, lakini kwa taratibu mpaka unakuja kwenye kufika kwenye kile chakula kigumu. Usianze tu mara ghafla umetoka kwenye mfungo unakula chakula kigumu, kitakuathiri na hapo mfungo hautokuwa na maana. Lakini tatu, endelea kuomba hata baada ya mfungo kuisha. Maombi lazima uombe bila kukoma. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia ombeni bila kukoma, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu.
Lakini nne, omba msamaha ikiwa utafungua mfungo wako mapema. Omba msamaha, omba msamaha, Mungu akusamehe, wasamehe watu wengine, ishi maisha matakatifu na ili Mungu akusaidie. Lakini pia kama ukiweza kukuta umeshindwa ile jitihada ya kufunga mpaka mwisho, mwombe Mungu msamaha akusaidie kama limetokea tatizo lolote la kiafya ambalo limekuzuia usiendelee na mfungo. Mungu akusamehe, akurehemu na aweze kukusaidia. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya mambo kabla, baada, kabla, wakati na baada ya mfungo, ili Yesu wa mbinguni azidi kukuimarisha, azidi kukubariki, azidi kukupa nguvu, na ule mfungo unaofunga uweze kuleta matokeo makubwa yatakayokusaidia na uweze kupata matokeo. Nawapenda sana. Yesu anawapenda na anataka uwe karibu naye. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.